Ni kongamano linalowaleta pamoja viongozi wa makanisa katika kaunti za Kajiado, Machakos, Kitui na Makueni. Mwenyekiti wa NCCK eneo la Lower Eastern, Askofu Joseph Mutungi, akiwataka wananchi kuwa makini wakati wa kupiga kura.
This regional conference calls to mind that not every person who offers themselves to be elected is qualified to be a leader. The Bible does not indeed present salient qualities that a leader should have, and these are outlined in Deuteronomy chapter 17, verse 14 to 20. We encourage all Kenyans to use the period between now and August 2022 to evaluate those offering themselves for election and identify those who meet these criteria. Any person who does not already exhibit leadership qualities before election will not be a good leader when elected.
Ikizingatiwa kwamba serikali za kaunti zinaendelea kusoma bajeti zake katika mabunge ya kaunti baada ya ile ya kitaifa kusoma katika bunge la kitaifa, baraza hilo sasa linashauri serikali kupunguza matumizi ya fedha katika sekta kadhaa kama vile burudani, hili wakisema litachangia katika kupunguza mzigo wa deni.
We as a nation have an economy that is characterized by one, an unmanageable public debt that is likely to cause the economy to collapse. Number two, economy, very huge public expenditure budget that is way beyond our national income. We now appeal to all concerned authorities to remedy this situation by four things. Number one, reducing taxes, especially those levied on small-scale businesses. Number two is to reduce the government expenditure budget by cutting down on entertainment and other unnecessary items.
Hata hivyo, wametoa wito kwa vijana kujihusisha katika masuala ya uongozi na pia kutoa mapendekezo yao katika kuchangia kuwepo kwa jamii iliyo imara na maadili mema.
This regional conference has noted that the youth have largely been left out of leadership and decision making in our nation. This has left them vulnerable to being used as tools for violence by politicians, and our youth are worth more than that. We therefore advise all Kenyans to take note of any individual political formations that incite violence or create militia groups and refuse to vote for them in future elections. Anyone who attacks other people will in turn attack you when their political affiliations change. Do not support them or cheer them. We appeal to you, our youth.
Wanasisitiza kwamba maafisa wanaotoa shughuli ya kutoa mafunzo kuhusiana na uchaguzi na uongozi hawafai kutoka katika serikali kuu na zile za kaunti, ila kutoka kwa kanisa na mashirika ya kijamii, kauli yao ikiwa ndio wanaaminika katika kutoa mafunzo yaliyokolea.
This regional conference recognized that true democracy requires every eligible person to participate in the choosing of their preferred leaders. We therefore call upon all friends of Kenya to support the delivery of adequate civic and voter education that will cover the entire nation. It is essential that this civic and voter education be delivered by religious institutions and the civil society, noting that the officials in national and the county governments are interested parties and they may not be trusted to be impartial if they deliver the trainings.
Faith Ndeto, Undugu TV.